Kwa majina naitwa George Madaraka, nilikuwa mgombea wa jimbo la Sengerema nafasi ya ubunge. Mimi kama kijana nilikaa nikajitafakari, nikaona ninafaa kwenda kumsaidia Dr. John Pombe Magufuli wa nafasi ya ubunge. Ninakishukuru chama changu kwa malezi ambayo kinaendelea kunipatia mimi kama kijana, na niseme tu kwa vijana wengine ambao walijitokeza kuwania nafasi za ubunge wasikate tamaa. Chama cha Mapinduzi ni shule tosha. Mchakato ambao tumeupitia kupitia Chama cha Mapinduzi ni mchakato ambao umetufundisha sisi vijana, na kilichotufanya tu sisi vijana tuweze kuvutika kuomba nafasi hizi nyeti, maana nafasi ya ubunge ni nyeti sana, ni imani kubwa ambayo imeonyesha Dr. John Pombe Magufuli kwa vijana. Na niseme tu kwamba Dr. John Pombe Magufuli ana imani kubwa sana na vijana. Sasa kama sisi vijana ambao tunaaminiwa na Dr. John Pombe Magufuli tutashindwa kuionyesha imani hiyo ambayo ameionyesha kwetu sisi vijana kwa kuomba nyadhifa mbalimbali kwa upande wa ubunge, udiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, tutakuwa wa ajabu sana. Ni serikali pekee ambayo imejipambanua kuamini katika vijana. Mimi niseme tu kwamba sasa ni wakati wa kuwaunga mikono wale ambao wamepata nafasi ya kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Ni waombe tu kwamba vijana ni sehemu ya kuweza kujifunza. Hivyo sio wakati wa kulalamika, ni wakati sasa wa kuwaunga mkono wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupeperusha katika nafasi ya ubunge, udiwani. Na hakuna nafasi nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaipata kama hatutoweza kuungana na wenzetu ambao wameweza kupatiwa nafasi ya kuweza kugombea nafasi ya ubunge. Kama nilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na vijana. Niwaombe vijana wote nchini ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais wasituangushe vijana, wahakikishe wanafanya kazi kubwa ili kumuonyesha kuwa Mheshimiwa Rais hajafanya makosa. Na niwaombe vijana wenzangu ambao wamepata nafasi ya kupata nafasi mbalimbali waendelee kuwajibika kwa ukweli, uwazi, pasipo kufanya mambo ambayo hayaendani na misingi bora ya uongozi. Niwaombe vijana wenzetu wasituangushe, ila wamwaminishe Mheshimiwa Rais kwamba hajafanya makosa katika kuwapa nafasi ambazo amewapatia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha imani kubwa sana kwa vijana kwa kuwapatia nafasi mbalimbali. Mfano, amewapatia nafasi mbalimbali ikiwemo kama nafasi za uwaziri, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na madasi, viongozi mbalimbali amewaamini ambao ni vijana. Ndugu wanachama wenzangu na vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wale ambao tulikuwa tumejitokeza kutia nia kwenye nafasi mbalimbali kuanzia udiwani na ubunge, kuna msemo unasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Chama cha Mapinduzi kimeonyesha demokrasia ya hali ya juu, yani isiyopimika. Basi niombe ndugu zangu, tuwe na imani kubwa na chama chetu na viongozi wetu kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na hatimaye kuweza kupata wawakilishi ambao watatuwakilisha katika nafasi ya udiwani na ubunge. Ndugu wanachama wenzangu na vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, huu si wakati wa kuendeleza kambi ndani ya majimbo yetu, ndani ya kata zetu. Huu ni wakati wa kuleta umoja.
ili kuhakikisha yule aliyeteuliwa na chama chetu cha Mapinduzi anashinda kwa kishindo. Huu sio wakati wa kuleta fitina. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Ndugu zangu, niwaombe wale wote ambao tulijitokeza kwenda kutia nia kwa nafasi ya ubunge na udiwani, hebu fitina hizi tuziondoe. Huu ni wakati wa kuleta umoja, kuhakikisha chama chetu cha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Ndugu vijana wenzangu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, niwaombe jambo moja tu, kwamba tusilete mpasuko. Kuna watu walijitokeza kwenda kuwania nafasi ya ubunge na udiwani, yaani wao wamejiwekea hatimiliki ya kwamba wao wataendelea kuwa wabunge wa maisha, wao wataendelea kuwa madiwani wa maisha. Leo hii Chama cha Mapinduzi kimeona kibadilishe mtu, kwamba sasa tunaenda na mtu fulani ambaye tutampa dhamana ya kuweza kupeperusha bendera, kuhakikisha anashirikiana na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli katika kuwaletea wananchi maendeleo. Imekuwa nongwa kwao, leo hii tunawaona. Kuna watu wameshaanza kuhama, wanahamia vyama vingine eti kwa sababu tu yeye anaona wa muhimu sana na anajiona bora sana. Kwa hiyo kaona sasa ahamie chama kingine kwa ajili ya kwenda kutafuta madaraka au uongozi. Huo ni uroho wa madaraka. Niwaombe ndugu zangu, sisi sote ambao tulijitokeza kuwania nafasi ya udiwani, ya ubunge, jamani, uongozi huwa anaupanga Mwenyezi Mungu. Basi hata kama tutakuwa hatuna imani na viongozi wetu wa chama, basi tuwe na imani na Mwenyezi Mungu kwamba imani ya kwamba nafasi yako ya wewe kuwa kiongozi ilikuwa bado haijafika. Niwaombe sana tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunaitafutia dola serikali ya awamu ya tano iliyo chini ya Dr. John Pombe Magufuli, kuhakikishia tunawatafutia kura za kishindo kuanzia udiwani, ubunge, rais na kuendelea. Asanteni sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.